Imeleta red answer.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni tena katika ibada ya siku hii ya leo, lakini kabla ya neno lolote tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namleta mtazamaji pamoja nasi hapa mbele miguuni pako Yesu, uweze kutufundisha jinsi ulivyotupa uwezo mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo hii ningependa tuweze kuzungumza juu ya umepewa uwezo mkuu. Ninapoongea juu ya uwezo, naongea juu ya mamlaka, juu ya nguvu ambayo Mungu ametupatia, uwezo wa kufanya mambo fulani, wa kuweza kutekeleza mambo fulani. Lakini kabla ya kuweza kuendelea, hebu na tuweze kwenda moja kwa moja katika Biblia, tujue ya kwamba Yesu ama Bwana anapotutuma kazi, Mungu anapotutuma kazi, anatupa na uwezo, anatupa na mamlaka ya kutuwezesha kufanya kazi hiyo, ya kuchapa kazi hiyo na kuweza kukabiliana na changamoto zilizo mbele yetu. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10 aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: akawaita wanafunzi wake 11, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Angalia, Yesu baada ya kuteua wanafunzi wake 12 anawapa uwezo anapowatuma, anawapa amri, uwezo, nguvu fulani juu ya vitu vitatu: juu ya mapepo wachafu, juu ya magonjwa ama sicknesses, na juu ya madhaifu, yaani diseases. Hiyo inamaanisha nini? Wakati Mungu anapokutuma, anakufanyia kitu kinaitwa kimombo empowerment, anakupatia nguvu ya kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo unapoenda kama Mkristo, baada ya kumwamini Yesu, Yesu akiingia ndani yako, unapofanya kazi yake, ujue wewe si peke yako, unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo. Kwa hivyo Yesu kwanza alipokea uwezo huu, alipokea mamlaka hii kutoka kwa Mungu, ndiye akatupatia sisi. Sikia kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 aya ya 19, 18 na 19. Biblia inasema hivi, Matthew 28:18 19. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha nini? Kabla Yesu hajatuma wanafunzi wake, ameambiwa kwamba nimepokea mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mungu anapompatia uwezo Yesu ni kumaanisha kwamba everything on earth or in heaven are controlled by Jesus. Iwe ni mapepo, iwe ni na chochote, Mungu ana take control. Kwa hivyo anapotupatia uwezo, anapotupatia nguvu, hata sisi tunamiliki uwezo huo na tunatamalaki mbinguni, tunatamalaki duniani. Hivyo unaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 9 aya ya 10 na sura yake ya 2 aya ya 9 mpaka 11, unagundua baada ya Yesu kunyenyekea, baada ya Yesu kunyenyekesha mbele za Mungu, Mungu anamkirimia uwezo wa ajabu. Soma pamoja nami Wafilipi 2 aya yake ya 9 mpaka 11. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Inamaanisha nini? Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, yako angani, yako chini, hata yale yako baharini ndani. Tumepewa uwezo kwa jina la Yesu Kristo, lazima zitii, zipige magoti, lazima zikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu naye nitazama sasa hivi, nataka kukuhakikishia ya kwamba kwa jina hili la Yesu Kristo usiogope chochote. Wewe ndio unatawala mapepo, unatawala mizimu, unatawala hata wachawi. Hakuna kitu kilicho juu yako, hata magonjwa lazima yapige magoti chini ya jina la Yesu Kristo. Lazima magonjwa yatii jina la Yesu na akili ya kwamba Yesu ndiye Bwana na anatawala na yaweze kuondoka katika maisha yako. Kwa hivyo unapomkujia Yesu Kristo anakuwezesha mambo yote. Ningependa labda kumalizia kitabu hiki cha Waefeso. Sikia kitabu cha Waefeso ya kwamba tumepewa uwezo. Uwezo huu ni kwa nini? Nama ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili hii ya kwamba sisi ambao tunaishi katika hali yetu ya mwili, hatupigani kimwili, hatupigani kisiasa, hatupigani kisaikolojia, tunapigana kiroho.
Na unapoangalia mambo yanayohusiana na majeshi ya shetani kama vile devil worshippers, kama vile mapepo, mizimu, uone vitu kama uchawi, sio kitu ambayo unaweza kushika na mkono, ni vitu ambavyo ni vya kiroho. Kwa hivyo Waefeso 6 mstari wake ni wa 10 mpaka 12 inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu yake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana na hila za shetani. Kwa nini? Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Tunapovaa silaha zote za Mungu tutaweza kushinda kila kitu. Nikasema ya kwamba ijapokuwa tunatembea katika mwili, vita vyetu si vya kimwili. Kwa hivyo tunapewa uwezo, tunapewa silaha na Mungu kwamba kwa jina la Yesu Kristo everything, kila kitu lazima itii. Wacha nikuache na aya hii ya Wakorintho wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 na wa 5 mpaka wa 5. Wakorintho wa pili sura yake ya 10 aya ya 3, 4 na 5 inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha nini? Ngome. Tukiangusha mawazo na kila kijiinuacho kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Mtazamaji mwenzangu, nataka kukuhakikishia kwamba tuko na silaha za kimwili, za kiroho, kwamba tunatembea katika kimwili. Ndio unaweza kuniona unione mimi ni mtu wa kawaida, unaweza hata ukajiona wewe ni mtu wa kawaida, labda wewe si mkubwa wa dini, wewe si muombaji sana, wewe labda hujui kusoma Biblia sana, lakini nataka kukuhakikishia hili ya kwamba uko na uwezo, uko na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Unapolitamka tu, kila goti litapigwa, kila ulimi unakiri, na tunaangusha ngome. Hata kama watu wameingia katika devil worship namna gani, hata kama wameingia katika uchawi ule uliokithiri, nataka kukuhakikishia kwamba silaha ulio nayo ni kubwa kukuliko wewe. Silaha ulio nayo ni kubwa hata kuliko tunavyodhani. Kwa jina la Yesu Kristo dunia yote iliumbwa. Kwa jina la Yesu Kristo dunia yote ilikombolewa. Kwa jina la Yesu Kristo kila ulimi utakiri. Hakuna linaloweza silaha hii ambayo ni kwa jina la Yesu Kristo. Unasumbuka na magonjwa pale, pengine ninaongea na wewe uko pale hospitalini, pengine ninaongea na wewe pale uko katika shida ya familia yako, ama ninaongea na wewe pale unatafuta kazi. Jina la Yesu linakuwezesha yote. Kuenda katika biashara yako unahisi ya kwamba umefungwa na mapepo, umefungwa na vitu vya kizimizimu. Nataka kukuhakikishia leo hii kwa jina la Yesu Kristo kila kitu kinafunguka. Ningependa tuweze kuomba na wewe uone utukufu na nguvu za Mungu. Tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, silaha hatari kushinda masilaha zote za ulimwengu huu, na kwamba sisi tuko washindi kupitia kwa jina la Yesu. Wale wamefungwa biashara zao, wamefungwa familia zao, fungua Baba katika jina la Yesu Kristo. Wale wamefungwa na minyororo ya dhambi, wafungue katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili waliofungwa na magonjwa, kwamba kwa jina la Yesu Kristo ngome hii ya ugonjwa ikaanguke na kuvunjika katika jina la Yesu Kristo, na wakafunguke sasa hivi wakawe hai. Asante Baba kwa sababu umetenda na kutupigania. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.